A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika maswali ya kujiuliza, hivi ni kweli kuna maisha baada ya maisha haya ya duniani? Na kama jibu ni ndio, je, ni kweli maisha hayo ya baada ya haya maisha ya duniani yanategemea haya maisha ya hapa duniani? Kwa ibara nyingine kwamba maisha baada ya maisha ya hapa duniani ili yawe mazuri yanahitajia wewe kuishi vizuri katika haya maisha, na kuwa maisha yale ni mabaya ni kwa sababu ya maisha mabaya ya hapa duniani. Kama jibu ni ndiyo, mwanadamu unapoamini juu ya hilo, unaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani na kwamba maisha hayo yanategemea haya maisha ya hapa duniani. Je, imani hii na kuamini kwako huku kumekujenga vipi? Kumekufanya uwe na maandalizi gani? Kwa sababu tunafahamu imani ni kitu ambacho kinakufanya uchukue tahadhari stahili kwa jambo unaloliamini. Mfano, leo hii unapoamini kwamba huu ni moto, ni wazi kwamba utachukua tahadhari zile stahiki kuchukuliwa dhidi ya moto, kwa maana utaweka moto mahala sahihi ambako si sehemu ambayo inaweza kusababisha madhara. Utauepuka moto na matumizi yale ambayo sio sahihi. Hii ndio maana imani. Baada ya kuamini kwamba moto unaunguza, utachukua tahadhari kama hizo. Sasa mwanadamu baada ya kuamini kwamba kuna maisha mengine na maisha hayo yanayotegemea maisha ya duniani, umechukua tahadhari gani? Anasema Alimamu Aliyun alayhi salam, man arafa bu'da safar istaadda, anayefahamu umbali wa safari anayoienda basi hujiandaa. Na ikiwa mtu atafahamu umbali wa safari anayoienda alafu kisha mtu huyo asifanye maandalizi yanayolingana na safari anayoienda, basi mtu huyu atakuwa si mtu ambaye yuko sawasawa, bali mtu huyu atakuwa ana matatizo. Kwa hivyo mtu ambaye yuko timamu na mwanadamu aliyo sawasawa na aliyekamilika ni yule ambaye anaweza kuchukua tahadhari stahiki kwa safari anayoienda. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa kufahamu maisha yako haya si maisha ya mwisho, bali safari yako inaendelea, na kule unapokuendea unahitajia maandalizi. Hivyo lazima ufanye maandalizi ili uweze kufika kwenye safari yako ukiwa salama na ufikie malengo yako ambayo umeyakusudia. Wassalamu alaikum.